Hapa wananchi wako hapa kwa ajili ya kunywa supu kusherekea ubingwa wao ambapo ni supu day kama wanavyodhihirisha. Ulinzi na usalama ni wa kutosha zaidi. Kama unaona hapa kupitia Ngaiza TV tunaendelea kukujulisha mwendelezo wa habari na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa. Supu inaendelea kunyweka hapa kwa utaratibu maalum kabisa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Supu iko hapa kwa utaratibu uliokuwa maalum. Wananchi hao wakifurahia supu, wapo hapa wakina mama wakifurahia Young Africans. Hapa ni mstari wa kina baba ama wanaume wa wananchi wako hapa wakisherekea supu, wanafurahia kweli kweli ubingwa wa 30 ambao wameweza kuupata mara baada ya jana kukabidhiwa kombe. Leo ni siku ya supu, wanafurahia kweli kweli. Hii haijawahi kutokea, ni ilitokea mara baada ya kumkanda Simba Sports bao 5 ikiwa ni Juni 3 kule. Kutoka hapa uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Ngaiza TV tunazidi kukujulisha na kukuhabarisha mengi ya kimichezo zaidi. Endelea kuwa nasi, na hapa watu ni wengi kweli kweli.
Watoto tu hao, watoto wachache tu hao. Wako saba tu watoto.
Naam, kutoka hapa uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, tayari wamefika hapa wananchi kwa ajili ya kujipatia supu. Mashabiki ni wengi kweli kweli kama unavyoona wakiwa wamepanga foleni yao kwa ajili ya kupata supu ya pamoja kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao. Kama unavyoona hapa foleni ni kubwa kweli kweli kama ilivyo hada. Wametoa zawadi ya supu kwa ajili ya mashabiki mbalimbali. Leo ni siku ya paredi kama unavyoona watu ni wengi kweli kweli na mashabiki wako hapa asubuhi kabisa mapema kwa ajili ya kujipatia supu ya wananchi. Bana, mambo ni mengi kweli kweli yanazidi kujitokeza hapa, ni kusherehekea ubingwa wao wa 30 ama ubingwa wao mwingi kweli kweli. Hapa wanajipatia supu pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na utaratibu unaoendelea hapa. Mashabiki wapo kwa utaratibu maalum kwa ajili ya kujipatia supu ya pamoja. Hawa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Watu wanajipatia supu ya pamoja. Wali. Watu ni wengi kweli kweli hapa wanajipatia supu ya pamoja. Wanakwambia ni humu tu. Wako hapa wanajipatia. Ni sherehe za ubingwa hapa wa wananchi Young Africans. Watu ni wengi kweli kweli hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wakiendelea kujipatia kile walichoahidiwa na timu yao. Ni sherehe za ubingwa wa 30 ambazo wanazipata hapa. Supu inaendelea kunywekwa hapa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Watoto Ni wengi hapa pamoja na watu wazima wamejitokeza kwa ajili ya kusherehekea ubingwa wao. Wananchi wamekaa chini kwa ajili ya kuendelea kusherehekea ubingwa kwa supu. Wako hapa wakina mama wanaendelea kupata chochote kitu kwa ajili ya kujiandaa na kuelekea Jangwani. Kama unavyowaona hapa, wapo wengi kweli kweli wananchi panapo dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Huyu ni Simba Sports, lakini amekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia kile kinachosemekana kuwa ni uzalendo kwa ajili ya timu. Amefuata kitu kizuri zaidi katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Supu inazidi kuchanganya kweli kweli. Naam, ni kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hapa wananchi wako hapa kwa ajili ya kunywa supu kusherekea ubingwa wao, ambapo ni supu day kama wanavyodhihirisha. Ulinzi na usalama ni wa kutosha zaidi. Kama unaona hapa kupitia Ngaiza TV, tunaendelea kukujulisha mwendelezo wa habari na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa. Supu inaendelea kunyweka hapa kwa utaratibu maalum kabisa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Supu iko hapa kwa utaratibu uliokuwa maalum.
Wacheni watoto hapo, jipange hapo.
Wananchi hao wakifurahia supu, wapo hapa wakina mama wakifurahia Young Africans. Hapa ni mstari wa kina baba ama wanaume wa wananchi wako hapa wakisherekea supu, wanafurahia kweli kweli ubingwa wa 30 ambao wameweza kuupata mara baada ya jana kukabidhiwa kombe. Leo ni siku ya supu, wanafurahia kweli kweli. Hii haijawahi kutokea, ni ilitokea mara baada ya kumkanda Simba Sports bao 5 ikiwa ni Juni 3 kule. Kutoka hapa uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Ngaiza TV tunazidi kukujulisha na kukuhabarisha mengi ya kimichezo zaidi. Endelea kuwa nasi, na hapa watu ni wengi kweli kweli.
Watoto tu hao, wako watoto wachache tu hao. Wako saba tu watoto.